Mayaya amayaya hamwe na gasimbogo tambu gwendengwe ugwendengwe tupu ni huja.
Mimi naitwa Akima na Charlotte, kwa jina maarufu ni Shasha Dancer.
Shasha Dancer.
Yes.
Shasha Dancer ndo jina ambalo labda ulipewa kama brand na mtu au ni jina lako ambalo umeamua kujipachika mwenyewe?
Shasha nimeitwa na wifi yangu, ameniita Shasha ila kipindi naanza kudance wakati watu wote ndo wakatia Shasha Dancer.
Naamini kwa kipindi fulani mtu akipewaga kitu ambacho pengine anakuwa akitarajii, anakuwa na mashaka mashaka nacho. Ili jina kwa upande wako labda kipindi unapewa hivyo au kwa labda na mashaka kwamba haikufai au
Amna, nimependa sana.
pewa tu na ukaivaa.
Ndio, kwa sababu naitwa Charlotte, sasa ukiniita Shasha nzuri sana.
Kwa Shasha imetoka kwenye Charlotte.
Ndio.
Sawa bana, tukufahamu zaidi kiundani. Charlotte au Shasha Dancer ni mtoto wangapi labda kwenye familia yake?
Mimi mtoto wa 9 kwetu, yani mimi mtoto wa mwisho fasi yote. Kwa baba na mama ni wa mwisho.
Wanaume kama wangapi hivi, wanawake wangapi?
Wanaume 4, wanawake 5.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale wanawake watano ambao kidogo wanakuwa wanaibeba familia kwenye kuiwakilisha kwa upande wa kudansi. Au labda kuna wengine wanaimbaga imbaga na kudansi pia wafahamiki.
Amna, mimi tu ndo nawachanganyaga akili.
Unahisi kwa nini wewe ulitokea tu kuwa dancer tofauti labda na kufanya shughuli zingine ambazo wengine wanazifanya?
Amna kabisa.
Kwa upo tu, ilikuja hivyo emergency na ukaanza kudansi.
No, kudansi ni kitu nimekuwa napenda muziki toka zamani. Unapenda muziki, unaona madansa kwenye TV, unasema nitaji niwe kama ule. Na mimi ni dance, niwe nifikirie kamera. Nikilali mdogo.
Ulikuwa unatamani kuja kuwa dancer ambaye labda atakuwa anatokea kwenye shows za wasanii au labda ni dancer tu ambaye anakaa anashoot clip yake anaiposti mtandaoni?
Nilikuwa nakitamani, lakini kwa ule umri wangu wa kidogo nilikuwa siwezi kuwazia hicho kitu. Hapana.
Mtu anaweza akakuona hivyo akatamani labda kufahamu background yako kiundani. Shasha kabla ya kuja kuwa dancer, pengine aliwahi kupitia vitu fulani kama masomo au kufanya shughuli nyingine hivi
Ndio, mimi kama vile nimekuambia nimeanza kucheza na miaka 8 muziki. Ndio napanda stage nilikuwa na miaka 8. Ikabidi nikaacha kwa sababu kile kipindi nimepanda stage ilikuwa muziki ya kulipa, ilikuwa muziki ya shule, labda kwenye kanisa letu. Nikaacha sasa. Nilikuwa nafuatilia sana mpira wa miguu, football. Nilikuwa nacheza football sana sana sana. Sasa ile football ilikuwa LP, kipindi nimekuwa mkubwa. Nimeona visu rafiki zangu wanacheza tu, kucheza tu afu wanawapa pesa. Na mimi football mpaka yani miezi ngapi hivyo. Kabidi nianze na mimi kucheza, kwenda marepetition na wengine. Tunapata kazi, tunacheza 5,000, 3,000, 2,000.
kwenye kujitafuta.
Yaani kwenye kujitafuta. Unaona unacheza fast, unakupatia siku 3 15,000. Unalala kwa mrago. Lakini kila kitu kinaisha.
Na sasa hivi umejikuta kwenye level nyingine tofauti na ya zamani.
Yaani sana sana sana.
Kwenye career yako ya udansa labda pengine unaweza ukawa una rekodi ya kudansi kwenye shows za wasanii kama wangapi hivi au wasanii wa aina gani kwa hapa Burundi?
Nawaza kama wasanii wote.
Wote ambao labda wanafahamika au wasanii tu wote, aina yoyote ya msanii.
Mimi ninachojali ni pesa. Ufahamike, usifahamike. Sinaga pesa ya underground ya wala ya msanii mkubwa. Hamna, pesa natumikia ni ile ile.
Lakini pia ukisema labda utaje angalau kaorodha kafupi ka wasanii ambao unafanya nao kazi kwa hapa, ambao umeshawahi kufanya nao kazi, wale wa majina majina ni kama akina nani hao? Watatu tu wanne.
Kuna wengine wasanii wana majina lakini hawezi wakaweza kulipa dansa. Ndio.
Wale ambao walikumudu sasa.
Naweza nikasema mimi msanii hapa Burundi ninayemwamini kwa kuchukua vizuri madansa, kwa kuwalipa vizuri, ana take care madansa. Naweza nikasema Mr. Champagne. Yes.
Ndo ana take care madansa vizuri na kuwalipa vizuri. Lakini pia kuna wengine wasanii ambao umeshawahi kufanya nao kazi ambao hawapo kama Mr. Champagne.
Ndio. Na hawapo sana, sidhani kama unaweza kumfikiria Mr. Champagne.
Fikia labda kivipi? Kwenye uimbaji, brand au malipo?
Malipo kivyangu mimi nahesabia malipo kwa sababu siwezi kuhesabia kwenye uimbaji, mimi hapo sipo. Nahesabia tu malipo yangu ndo kazi yangu. Kwenye malipo sijaona msanii wa pili hapa Burundi kama Champagne.
Lakini tukiachia mbali Champagne, kuna wasanii wengine wamefanya nao kazi
Wengi sana.
kama akina nani hivi watatu ambao pengine wana kajina hapa Burundi?
Sat-B, Natasha, Elis Boy, Kirikou, WJ, Yaani nikaona kama wasanii wote wa Burundi nishafanya nao kazi.
Hivi labda tukisema tukae kwa upande wa Natasha, kuna kaukaribu kokote ambako labda pengine unaweza ukawa unako naye, au maana kuna namna fulani hivi ni kama unakuwa unajiita pacha wake, au
Sijiiti, watu ndo wananiita.
na unahisi labda kwa nini watu wanakuwa wanakufananisha na Natasha?
Labda sisi wote tuko weusi au baba yetu kachepuka kidogo.
Kwa baba alienda pembeni ndio akakupata.
I think that. Sasa mimi sioni sababu. Kwa sababu inawaza hivi nimelitia hii look, hawataniambia kama nafanana na Natasha. Ila nikiweka zile visuko kama vyake, unafanana na Natasha, mimi sioni.
Kuna namna fulani labda ukijitazama unajionaga kweli kwamba kidogo Natasha ni mtu ambaye unatakiwa kufanana naye, au labda watu wanakuwa wanakuonea kwenye kukupa leo jina?
Kwa sababu ni star, hawezi kuongea mengi. Hata na wewe kukwambia unafanana na Diamond, unafanana fulani, utaenjoy.
Lakini asingekuwa star ungemkataa mapema.
Kabisa.
Kuna namna fulani labda mtakuwa mmeshawahi kukutana na Natasha ukamwambia hivyo kwamba watu wanazungumzaga kwamba mimi nataka kama kufanana.
Ni vile ni msanii mwenyewe anajua. Na tushakutana naye tukaongea mengi, akaniuliza kama nimeweka kwafi kwa ajili ya kumpenda. Nikamwambia hapana, mbona kwafi nimeweka mbele yako? Yaani kawaida tu.
Sawa, nafikiri hatutokuwa na mengi kulingana na muda jinsi ulivyo. Ningetamani kufahamu labda utaratibu wako labda wa kufanya kazi na baadhi ya wasanii wako uko vipi kwanza. Kwa msanii ambaye labda anatamani kukutafuta ili mfanye naye kazi.
Msanii anatamani kunitafuta nifanye naye kazi. Cha kwanza napenda heshima. Na kama unakuja kunitafuta tufanye kazi, lazima unijue kuvaa kila kitu, unilipe. Ikibidi na mkichwa kama hali iko mbaya unanibeba saluni. Na nauli ya kuja kwenye kazi na kurudia, hiyo zote ni gharama za msanii. Na kingine kitu, wasanii wengine wanaweza kukuitisha, wanashindwa kukupa chakula wala kinywaji kwa sababu ngo wamekulipa. Wasanii wakae wakijua kama wakiita madansa wapatie kinywaji, kinywaji sio pombe tu, hata maji, hata soda. Ndio, na wajue kula, jua watumike kazi zao na nguvu nyingi sana, kwa sababu dance inaomba energy. Yes.
Umesafiri kwenda Tanzania, kuna kitu ambacho labda ulienda kufanya kule au?
Hapana, nimekuwa nimeenda kuchukua zawadi zangu kutoka nyuma ya nchi. Nikachukua mzigo, ikabidi nirudi.
Swali la kizushi kwenye kumalizia. Shasha ni mdada ambaye labda ana mtoto au
Nina watoto wawili.
na mume?
Bado sijaolewa.
Au labda mliachanaga naye kwa kipindi fulani?
Sikupata bahati ya kuolewa, ni vile tu utundu.
Sawa bana, basi waambie watazamaji kitu chochote ambacho ungetamani labda kuwajuza kama taarifa.
Cha kwanza hapa mimi nahitaji management. Nahitaji mtu wa kunisaidia, nipate simu nzuri, nipate kamera nzuri. Yaani nifanye kazi tuifanye serious. Yaani nijue chenye niko nafanya na kwenye kitanifikisha. Nisikae na cheza cheza tu na cheza tu, sijui kesho nitafika wapi. Sasa hiyo kama sina management siwezi kufika popote. Kama kuna watu wanasikia wana uwezo wao, wanapenda mziki, wafanye mpango wanitafute.
Naamini pia ukiwa kama dansa, kwa kumalizia, lazima uwe na mtu ambaye unatamaniki kuja kufanya naye kazi. Anakuwa ni nani huyo?
Natamani kufanya kazi na
Msanii wa ndoto yako.
natamani kufanya kazi na msanii wa nyuma ya nchi. Kama mfano nipate kazi ya kucheza na Zuchu kwenye stage moja. Tafurahi sana.
Zuchu.
Zuchu, chu, chu.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nilikuwa na Shasha Dancer kutoka Burundi. Nafikiri unamsikia na unasikia namna ambavyo anajielezea kwa machache hivyo yani.
Ga Power TV. Burudika nasi.